Mifuko haifanye nini? Haibarikiwe. Tukaona masaka meza mama na yala bilalio tike manguo. Bwana asifiwe. Kapata makuta make katika walizikatalaka msoko. Kapata franga make zinakatika balizikatalaka kusoko. Amen. Wala himafondete na mahio na imapande ya mabio. Bwana asifiwe. Ile yote ni ukosefu wa baraka, bien-aimé. Baraka hazipo kwa mikono yetu. Baraka hazilete mafanikio ndani mwetu. Hata unaweza kuwa uko peni, me hailete mafanikio. Paske nimewaambia kama makuta, manyumba, mitugari, kila kitu ni mafanikio ya baraka yenye ndani yako. Mtu mwenye na baraka anaweza kia nyuma yako anapata na uko tu pale. Petingo anazaliwa tu na mko mnamuona, anawina na mko mnaona. Paske alizaliwa na baraka. Haleluya. Amen. Oh, aka nakaa kama saa matata. Kamezaliwa na baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna zingine baraka lazima zikae ndani yako. Kama hauna hizi baraka ndani yako, hata utatumikaje, utachoka bure. Kumbe hizi baraka zilizaliwa ndani yako, lakini zimeshalalishwa, zimezimishwa, nyota ikazimishiwa. Mungu akaona pahali ya kuua Yesu, amwe azimishe nyota, ikazimika pa adrese kwenye Yesu amezaliwa ikapotea. Paske nyota ndio ilikuwa inaonyesha adrese ya ile holi la ng'ombe. Watu mingi utajiri ya zamani ilikuwa ng'ombe na shamba. Amen, ufugo na shamba. Kwa hiyo watu wa mingi walikuwa na ufugo sana. Holi za kuzalia zilikuwa za mingi. Kwa hiyo yenye ilikuwa na identify ile fasi kwa Yesu amezaliwa ilikuwa nyota. Ilikuwa inaangazia tu pale kwenye amezaliwa. Inatoka mbinguni inaangazia ile reo yake inashuka mpaka pale. Haikuangaziaka jirani, haikuangaziaka kule, pale tu kwenye amezaliwa. Haleluya. Mnielewe vizuri. Biblia inasema wakati ambapo imezalika nyota hii, imeumbika nyota hii, Mungu wa mbingu nampenda sana, alipoona anataka kuja kufa mwenye nyota, akakata ile nyota.